Naam, asante sana Lutengano Waonga, lakini pia mchambuzi wa masuala ya kijamii na kiuchumi Dr. Bohela Lunogelo. Na huko mkoani Mbeya, wananchi wameiomba serikali kuangalia upya mikataba ya madini kuona kama ina manufaa katika uchumi wa taifa. Tuungane na mwandishi wetu Hosea Cheyo kutoka huko mkoani Mbeya.
Wananchi wengi wamefuatilia matangazo ya moja kwa moja wakati wa hafla ya kukabidhiwa kwa ripoti ya uchunguzi wa makinikia na kiwango cha madini yaliyopo ndani ya mchanga kwenye bandari ya Dar es Salaam na maeneo mengine ya nchi. Wananchi mkoani Mbeya wamekuwa na maoni tofauti tofauti.
Pongeze Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli. Jambo alilofanya la kuunda tume na kuchunguza huu mchanga kwa kweli ni jambo zuri ambalo ni Watanzania wote tunapaswa kumpongeza, kwa sababu imeonekana kwamba fedha nyingi sana tumepoteza ambazo zingeweza kuisaidia taifa letu, nchi yetu, ikiwezekana hata hospitali dawa zikawa bure.
Pia mikataba yetu ndiyo chanzo cha mambo yote haya kutokea. Kwa hiyo mikataba ya madini ni muhimu, tume pia ikaundwa ifuatilie mikataba, ikiwezekana yote ivunjwe ili tuweze kwenda sawa, kwa sababu ukitoa mfano, kwa mfano kama Mbeya wilaya Chunya, kuna mgodi mkubwa sana huko kule, madini ni mengi kule Chunya, lakini wilaya yenyewe tu haina maendeleo. Fedha ambayo wanaipata, mraba ambao wanaipata Chunya kupitia ule mgodi ni kidogo sana, haitoshi.
Na tume imefanya kazi tofauti na siku za nyuma, tume zilikuwa zifanyi kazi, yaani vitu haviwi hewani moja kwa moja. Tofauti na tume hii imeonyesha ule uwazi na imefanya kazi vizuri.
Aidha, kutokana na ripoti hiyo, huenda maeneo yenye madini yakawa na maendeleo tofauti na yalivyo hivi sasa, hususani wilaya za Chunya na Ileje zenye madini mbalimbali.
Maamuzi, tunaamini kwamba sasa wilaya zote ama mikoa yote ambayo inazungukwa na migodi mikubwa ya uchimbaji wa madini hususani aina ya dhahabu, tunaamini sasa miji yake itaenda kustawi kwa upana zaidi.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Oseche wa TBC.